Mtazamaji, chama cha Leba huko nchini Uingereza kimeshinda uchaguzi wa nchi hiyo ya mwaka huu wa 2024 kwa jumla ya viti 326, ambapo kiongozi wa chama hiko Keir Starmer anatarajiwa kuchukua nafasi ya Rishi Sunak kama waziri mkuu wa nchi hiyo. Mtazamaji, hebu tumwangalie Sir Keir Starmer kwa ufupi katika safari yake ya kisiasa. Sir Keir Rodney Starmer aliyezaliwa tarehe 2 Septemba mwaka 1962 ni mwanasiasa na wakili wa Uingereza ambaye ni waziri mkuu anayekuja wa Uingereza na amehudumu kama kiongozi wa chama cha Leba tangu mwaka 2020. Amekuwa mbunge wa Holborn na St Pancras tangu mwaka 2015 na hapo awali aliwahi kuwa kiongozi wa upinzani kutoka mwaka 2020 hadi 2024 na kama mkurugenzi wa mashtaka ya umma kutoka 2008 hadi 2013. Starmer ni mzaliwa wa London na kukulia Surrey. Starmer alihudhuria shule ya sarafu ya Liggett ambayo ikawa shule ya kibinafsi alipokuwa mwanafunzi. Alikuwa akifanya siasa tangu akiwa mdogo na alijiunga na chama cha Labour Young Socialists akiwa na umri wa miaka 16. Alihitimu digrii ya shahada ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Leeds mnamo mwaka 1985 na kupata digrii ya uzamili ya sheria ya kiraia katika ukumbi wa St Edmund katika Chuo Kikuu cha Oxford mnamo mwaka 1986. Starmer alifanya mazoezi zaidi katika kazi ya ulinzi wa jinai, akibobea katika haki za binadamu. Alihudumu kama mshauri wa haki za binadamu wa bodi ya polisi ya Ireland Kaskazini na aliteuliwa kuwa wakili wa Malkia mwaka 2002. Baadaye akitaja kazi yake ya polisi katika Ireland Kaskazini kuwa ushawishi mkubwa katika uamuzi wake wa kutafuta kazi ya kisiasa. Wakati wake kama mkurugenzi wa mashtaka ya umma, alishughulikia kesi kuu kadhaa ikiwa ni pamoja na kesi ya mauaji ya Stephen Lawrence. Aliteuliwa kuwa kamanda mkuu wa KCB katika heshima za mwaka mpya wa 2014 kwa huduma za sheria na haki za jinai. Kama kiongozi wa chama cha Leba, Starmer alikiweka upya chama kutoka upande wa kushoto na kuelekea kituo cha kisiasa. Amesisitiza kuondoa chuki dhidi ya Wayahudi ndani ya chama, suala lenye utata wakati wa uongozi wa Corbyn. Wafuasi wake wamemsifu kwa mageuzi yake ya chuki dhidi ya Wayahudi na kwa kusaidia kuboresha uaminifu wa chama cha Leba kwa wapiga kura baada ya uongozi uliopita, huku wakosoaji wake wakimshutumu kwa kuwatendea isivyo haki wanachama cha mrengo wa kushoto cha Leba. Mnamo mwaka 2023, Starmer aliweka misheni tano kwa serikali yake, akiweka masuala kama vile ukuaji wa uchumi, afya, nishati safi, uhalifu na elimu. Starmer aliongoza Leba kwa ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu wa 2024 na kumaliza miaka 14 ya utawala wa Conservative. Ushindi wa kishindo uliokuwa sawa na ule uliopatikana na Tony Blair katika uchaguzi wa mwaka 1997. Mara ya mwisho upinzani wa chama cha Leba ulipowaondoa watawala wa Conservative. Baada ya mashambulizi ya Oktoba 7 yaliyoanzisha vita ya Israel na Hamas, Starmer alionyesha kuunga mkono Israel, akalaani ugaidi wa Hamas na kusema hatua hii ya Hamas haifanyi chochote kwa Wapalestina na Israel lazima daima iwe na haki ya kutetea watu wake. Katika mahojiano na LBC tarehe 11 Oktoba 2023, Starmer aliulizwa kama ingefaa kwa Israel kukata kabisa umeme na uzalishaji wa maji kwenye ukanda wa Gaza, huku Starmer akijibu kwamba nidhamu ya Israel ina haki hiyo na kwamba ni wazi kila kitu kinapaswa kufanywa ndani ya sheria za kimataifa. Oktoba 20, baada ya kukosolewa na kujiuzuru kwa madiwani wa Leba, Starmer alisema kwamba alimaanisha kwamba Israel ilikuwa na haki ya kujitetea. Starmer alikuwa anasema kwamba usitishaji mapigano ungenufaisha Hamas kwa mashambulizi yajayo. Baada yake akatoa wito wa kusitishwa kwa misaada ya kibinadamu ili kuruhusu misaada ya kufika Gaza. Kufika tarehe 6 Novemba 2023, madiwani 50 wa Leba walikuwa wamejiuzuru kutokana na swala hilo ambalo lilimtia doa, kwani alionekana anaunga mkono mauaji ya watu wasio na hatia yanayofanywa na Israel, huku yeye akisema hakumaanisha hivyo. Mnamo tarehe 16 Novemba 2023, Starmer alipata uasi mkubwa wakati wabunge wake 56, ikiwa ni pamoja na viongozi 10, walikaidi mjeledi wa safu tatu katika kupigia kura hoja ya chama cha kitaifa cha Scotland SNP iliyopendekezwa na Stephen Flynn kuunga mkono usitishaji mapigano mara moja huko Gaza, ambapo kabla ya kupiga kura Starmer alisema kuwa wabunge wa chama cha Leba walio na nyadhifa katika baraza lake la mawaziri kivuli wangefutwa kazi ikiwa wangepiga kura kuunga mkono kura ya kusitisha mapigano. Hii ilisababisha kupoteza kwa wasimamizi 12 wakiwemo mawaziri vivuli 8. Mnamo Disemba 2023, Starmer alimfuata Sunak katika kubadilisha msimamo wake kwa kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano endelevu kuhusiana na Gaza, ambapo pia ilikuja baada ya mabadiliko sawa ya waziri wa mambo ya nje David Cameron. Starmer anatarajiwa kuwa waziri mkuu wa 58 wa nchi hiyo ya Uingereza, huku ushindi huo ukitarajiwa kumtoa madarakani waziri mkuu wa sasa Bwana Rishi Sunak.
KM Online TV.